Yeye na familia yake, yeye na kazi yake, yeye na shughuli zake, tunakwenda kumnenea mema. Na asante kwamba amefika hapa mbele, na sisi tunyooshe mikono yetu huku mbele na tuachilie mioyo yetu, tuachilie upako wetu, tuachilie hisia zetu ili zikaelekee kwake. Nitakuomba Baba Askofu taomba na baadaye shehe, nami nitamaliza kwa kifupi.
Asante. Tunapokwenda kumwombea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Arusha, naomba tusimame na andiko hili la Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Naomba watumishi wa Mungu tuelekeze mikono yetu sasa kwa mtumishi wa Mungu kiongozi wetu tunapokwenda kumwombea. Naomba sasa tunyoshe mikono yetu tuombe, na tuombe ulinzi juu yake, tuombe kibali cha Mungu juu yake, tuombe kibali kwa wakubwa na kwa wadogo. Mungu amjalie mafuta ya kibali, na tumuombee upenyo. Mungu aachilie upenyo katika uongozi wake. Mungu ampe upenyo katika kazi zote anazozifanya. Mungu amlinde maadui wa ndani na maadui wa nje. Maadui wake wawe maadui wa Mungu. Biblia inasema atakaye kugusa atakuwa amegusa mboni ya jicho lake. Tuombe ulinzi juu ya huyu mtumishi wa Mungu. Naomba nyosha mkono wako uwanja wote. Naomba nyosha, tunyoshe mikono yetu, tuelekeze maombi mahali hapa. Mtumishi huyu anazo baraka za mji wa Arusha. Naomba tuende mbele za Bwana sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, umetupa mamlaka kama watumishi wako. Ulisema tutakao wabariki watakuwa wamebarikiwa. Baba mtakatifu, mfalme amani, umetuagiza ya kwamba maombi na sala na dua zifanyike kwa ajili ya watawala na kwa ajili ya viongozi. Mungu wa rehema, Baba mtakatifu, tumeungana kama watumishi wako, maaskofu, wachungaji, manabii, Bwana majeshi, mashehe. Mungu, tumeungana pamoja kuomba mbele zako. Tunamwombea mtumishi wako Paulo Makonda Bwana, tunaombea ulinzi katika maisha yake. Tunamwombea Bwana kwamba mlinde. Tunamwombea kwamba mkono wako ulio hodari uwe juu yake. Tunaomba kwamba utume utiisho mbele yake katika jina la Yesu Kristo, yeye na familia yake, yeye na watoto wake. Tunauombea uongozi wake. Wewe ndio umempanda katika mkoa huu. Tunamwombea kibali chako. Tunaomba mafuta ya kibali katika maisha yake. Tunaomba mafuta ya kibali katika uongozi wake. Tunatamka kibali kwa wakubwa, tunatamka kibali kwa wadogo, tunatamka kibali katika mkoa wa Arusha. Tunampatanisha na ardhi ya Arusha, tunampatanisha na nchi ya Arusha, tunampatanisha na mkoa wa Arusha katika jina la Yesu. Tunakushukuru, umetupa kiongozi ambaye ni moyo wako Bwana Mungu. Tumesikiliza hotuba yake. Umeweka kitu kwa ajili ya mkoa wa Arusha, umeweka kitu kwa ajili ya wananchi wa Arusha. Tunaomba umlinde Bwana, tunaomba mtunze Bwana, mwepushe mabaya Bwana, maadui zake wawe maadui zako, na atakayemgusa awe amegusa mboni ya jicho lako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na mamlaka, mbariki atokapo na mbariki aingiapo.
Bwana, neema yako iwe juu yake katika jina la Yesu. Tunamwombea afya njema, tunamwombea neema yako iwe juu yake, Mungu wa rehema. Popote atakapopita, lolote atakalofanya, zidi kumpa ubunifu, zidi kubariki uongozi wake Bwana. Tumembariki mtumishi wako huyu kwamba utaendelea kumuinua utukufu hadi utukufu, utamuinua utukufu hadi utukufu, mafanikio hadi mafanikio. Neema yako itakuwa juu yake kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaomba dua. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio ulosema katika kitabu chako, wa in ahadun minal mushrikina stajarak faajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Wewe ndio ulosema katika kitabu chako kitukufu cha Qur'ani kwamba yoyote katika wanadamu akikuomba amani, mpatie amani na kisha mfikishe mahali pake pa usalama. Na wewe ndio ulomwagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali awatume wanafunzi wake masahaba kwenda Uhabeshi kwa kiongozi wa Kikristo ili waweze kupata amani. Sasa tunakuomba Mwenyezi Mungu, kwa mja wako huyu dhalili aliyeinama na ambaye umemfanya kuwa ni kiungo cha watu wa dini na madhehebu mbalimbali, tunakuomba Mwenyezi Mungu ambaye ndiye msababishaji wa sababu, una sababu zote za kuteua viumbe vyako kuwa ni sababu ya kukutanisha viumbe wengine. Umemteua kiumbe huyu atukutanishe hapa, na umemfanya ni sababu ya watu kuwa pamoja na kuimarisha amani katika mji wetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uendelee kumtumia kiumbe wako huyu, mtumie awe ni sababu ya sisi kukutana, awe ni sababu ya amani. Endelea kumtumia aweze kuunganisha watu wa rangi mbalimbali, dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali na watu hata wenye mirengo mbalimbali ya kisiasa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kupitia kiumbe wako huyu ambaye umemuumba wewe na umemfanya ni kiongozi katika mji wetu, Mwenyezi Mungu utufanye sisi sote tushikamane bila kutizama tofauti zetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tuondoshe hofu ya njaa, hofu ya umaskini, hofu ya mvua yenye kuleta balaa, hofu ya ukame na hofu zote zitakazotunyima amani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya jina lako linalotajwa na kwa baraka ya mitume wote uliowatuma, Allahumma amin.
Kabla sijamwombea mkuu wetu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, nataka nithibitishe, nitoe shukrani kwa neno moja tu. Biblia inasema sala zenu zijulikane mbele za Mungu. Kwa nini niseme nataka nishukuru? Nimewahi kufanyia sala wale Makueni, na kama anakumbuka nilisema kwamba urudi akiwa mwenesi, urudi mkoa wa Arusha. Ndani ya siku 60 akarudishwa akiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nashukuru kwanza Mungu kwa sala ambayo tumefanyia pale Makueni na Mungu akarudisha Arusha. Naenda kuomba. Mimi sio askofu na sio mchungaji, lakini nawakilisha jamii ya Masai katika JMAT na kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya JMAT, Jumuiya na Maridhiano. Lakini pia nakuwa msuluhishi, kamati ya msuluhishi ya kitaifa JMAT. Lakini pia nakuwa mjumbe wa halmashauri kuu Umoja wa Machifu Tanzania. Kwa hiyo nawakilisha machifu wa Tanzania, makabila zetu na desturi zetu. Ndio maana niko hapa. Naenda kuomba. Mungu Baba, Ngai supat, Ngai natii shumata, entejo taa nai, Enkai tamayiana yiok, tamayiana ele osho, ototona tenakop bor, nchoo yiok eseriani, nchoo kulo oetuo enewueji pooki tamayiana, ore ebaiki litu eponu tamayiana, tamayiana ena kop ang, nchoo enkop ang eseriani, nchoo enkop ang emurruni, nchoo enkop ang enyorra, tamayiana orais lenakop, tamayiana Samia, meisho Enkai enkishaa, meisho Enkai erripoto, metaboloki Enkai nkoitoi, meima naa lelo sapukin, metang'adie Enkai irmang'ati, owuo kewarie owuo dama, mitorripo Enkai naleng, misidoi Enkai empiding, misho ilarikok sidan ooboitare, metotashare sidan, misho Enkai nkonyek naadolishore, misho Enkai enkiyok, metamagila, metudupoi toonkuapi naawuo, mitorripo Enkai arrip enkishui enye, misidoi Enkai tewueji sidai, tamayiana ele mkoa lang, tamayiana Makonda, nchoo enkishaa, nchoo endumunoto, nchoo eishoi sidai, tamayiana eishoi enye, tamayiana nkera enyena, tamayiana enkitok enye, tamayiana ilalashera, metaa tooltung'anak lang, metaa sii olino lenkai, torripo kewarie o dama, ntapaaha mpaasha torrok, nchoo taa esidai, ntalalaki nkoitoi, metumunyanata ele mkoa, metonyorra enkijape Enkai, metonyorra sii enkolong, metonyorra sii olapa, metonyorra kulo tung'anak oitai tena Arusha, metonyorra rais, metonyorra waziri mkuu, metonyorra makamu wa rais, metonyorra sii orais le Zanzibar. Enkai torripo Makonda, nchoo serkali sidai, nchoo serkali narrip, tamayiana iljeshi lang, loowuoitu pookin, tamayiana mahakamani ang, tamayiana iljajii lang, tamayiana irkatibuni lang, tamayiana wakurugenzi, tamayiana vyombo vya habari, tamayiana vyombo vya ulinzi wa majeshi yote wa Tanzania. Nchoo eseriani, tamayiana kulo arikok le dini, loonkanisani e Kristo, oloo msikitini, tamayiana milai ang, toontipati ang natii ele osho, tamayiana nkuapi naashepita yiok, tamayiana natii boo, tamayiana wasirini lang, tamayiana manaibu waziri, tamayiana bungei lang, erikito sipika wa bunge Tulia Harrison, meisho Enkai yiok enaashan, Enkai tokordu yiok tenaai, tashaiki yiok enkijape sidai, matuun impeut sidan nikitum, peyie matum kina, nchoo naa Enkai sidai Makonda, ashe naleng.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Na mimi ninamaliza kwa kusema hivi, mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda, Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia Marita, Mariamu amechagua fungu lililo jema nalo halitaondolewa. Umechagua fungu lililo jema nalo halitaondolewa. Asante sana. Asante MC, na mimi nimemaliza sehemu yangu ya maombi.
Asante, naomba nimkaribishe kiongozi wa Al-Qadri tafadhali, karibu. Wakati kiongozi wa Al-Qadri atakuwa hapa juu, basi kwaya ya KKT watakuwa wanaendelea kujipanga taratibu.